Chomoza, a hub of hope.
Ndugu waandishi wa habari mlioko hapa, na wasalimu sana, habarini za mchana. Tunashukuru sana kwa uwepo wenu na kuitikia wito ambao tumewaita na kuwaomba kushiriki pamoja nasi siku hii ya leo, ambapo siku ya leo liko jambo ambalo tunatamani Watanzania na watu wote waweze kufahamu, na tulipotoa mwaliko huu kwenu waandishi wa habari, mmeitikia na mmekuja kwa wingi. Tunawashukuru sana. Tunasema asanteni sana kwa kuja na karibuni sana katika ofisi hizi za Hard Pro Company Limited ambao wanafanya kazi pia na mwimbaji Rehema Simfukwe, na nyie mmekubali kuja katika ofisi hizi, bado tunarudia tunasema asanteni sana. Mchana huu wa leo kipekee kabisa tunapenda kuwajulisha Watanzania, wapenzi wa muziki wa Injili na watu wote wanaopenda muziki kwa habari ya ujio mpya kabisa wa mwimbaji wa nyimbo za Injili anayeitwa Rehema Simfukwe. Rehema Simfukwe amekuwa ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kwa muda mrefu, na yeye pamoja na timu yake ya Halisi Ministry wamekuwa wanamtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji na mambo mengine ambayo wanayafanya, na kwa muda wa miaka mitatu sasa. Na katika kipindi hichi cha miaka mitatu Rehema amefanikiwa kuachilia nyimbo mbalimbali na kufanya vitu mbalimbali tofauti na uimbaji, na Mungu amemsaidia kufanya yale aliyoyafanya na kuimba nyimbo ambazo ameziimba. Zingine zimekuwa zinawagusa watu wa dini zote, zingine zimekuwa zinawagusa specifically maybe watu wa kanisani, lakini tunamshukuru Mungu kwamba kile ambacho anakifanya kinaigusa jamii yote kwa ujumla. Na katika kipindi hichi cha miaka mitatu Rehema ameamua kufanya tour, kufika kwenye mikoa mbalimbali ambako hajawahi kufika, zaidi ya mialiko ambayo amekuwa anaipata, lakini kipekee sasa ameamua kuengage kwa ukaribu kabisa na watu mbalimbali ambao wako katika hiyo mikoa, na kipekee kabisa kwa mara ya kwanza tour yake itaanzia katika mkoa wa Dodoma, na katika mkoa wa Dodoma itakuwa tarehe 12, na baada ya mkoa wa Dodoma ataelekea kwenye mkoa wa Arusha ambapo tour yake na huduma atakazozifanya kule itakuwa ni tarehe 19. Na kipekee tuko hapa kuwajulisha ya kwamba kuna huo ujio na kuna hilo jambo kubwa kabisa ambalo Rehema atakuja kulizungumza, la tour katika hiyo mikoa mitatu. Na kipekee kwa nini Rehema ameamua kufanya tour pamoja na timu yake ya Halisi Ministry? La kwanza ni kwamba tunapenda na tunajua kabisa ya kwamba Mungu ndio chanzo cha maisha yetu, ndio mwanzilishi wa maisha yetu, na uwepo wa matukio ya mziki huwa yanawaleta watu wengi pamoja, lakini pia uwepo wa shughuli za kidini kama hizi zinasaidia sana watu kumpenda Mungu na kumkumbuka Mungu. Na mtu ambaye anamkumbuka Mungu, tunajua hakika ya kwamba huyo mtu ni chanzo cha amani katika jamii ambapo atakuwa anaishi. Mtu ambaye ana hofu ya Mungu kiuhalisia kabisa, kuna matukio katika jamii hata yafanya. Kwa hiyo tukaona ni vizuri tuifikie jamii kwa ukaribu zaidi. Tuifikie jamii hii kwa njia ya uimbaji na mambo mengine ambayo yataambatana na tour, ikiwemo shughuli mbalimbali za kijamii ambazo Rehema atazifanya atakapokuwa katika mkoa wa Dodoma na mkoa wa Arusha, na baada ya hapo kutakuwa na phase nyingine ya pili ambapo ataelekea kwenye mikoa mingine. Kwa hiyo tuko hapa kuwakaribisha wananchi wa Dodoma, kuwakaribisha wananchi wa Arusha na mikoa ya jirani kama Kilimanjaro kuhudhuria kwenye matukio ambayo Rehema atayafanya, concert ambazo Rehema atafanya mkoa wa Dodoma, concert ambazo Rehema atafanya katika mkoa wa Arusha, lakini pia shughuli za kijamii ambazo Rehema atazifanya. Kwa hiyo kipekee kabisa tunawashukuru sana kwa kuja, na kwa wakati huu naomba nimwalike sasa mtumishi wa Mungu Rehema Simfukwe ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na ambaye amekuwa anafanya vizuri katika uimbaji huu wa nyimbo za Injili, aweze kuzungumza na Watanzania, aweze kuzungumza na jamii ya kimataifa ambayo inatufuatilia hivi sasa popote duniani walipo, kwa habari ya Halisi Tour 2023, Halisi Live Worship Experience. Pekee kabisa ninakukaribisha Rehema Simfukwe uweze kuzungumza na Watanzania na jamii ya kimataifa ambayo wanakufuatilia hivi sasa. Karibu sana.
Asante. Habari za mchana Watanzania wote. Kipekee nipende kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana wote ambao mmeweza kupata nafasi hii kufika hapa, ndugu waandishi wa habari. Lakini pia nipende kusema asante kwa Watanzania wote ambao wanatutazama muda na wakati kama huu. Mungu awabariki sana, na kama alivyotangulia kusema kiongozi wetu na mratibu wetu kwamba sisi kama Halisi Ministry kwa mwaka huu Mungu ametupa neema ya kufanya tour kwenye mikoa kadhaa, na ni kitu ambacho kiukweli hatujawahi kukifanya tangu tumeanza kufanya utumishi huu. Na wakati huu ninajua kabisa Mungu kuna kitu ambacho anataka kukifanya kwa Tanzania. Na kwa kuanza, Mungu ametupa neema ya kuwa Dodoma ambako tutakuwa tarehe 12 ya mwezi wa 11. Lakini pia tutakuwa na Arusha, itakuwa ni tarehe 19. Na kwa nini tunafanya tour? Tunajua wakati mwingine Mungu anatupa neema, tunahudumia watu kwa njia ya mitandao, kwa njia ya YouTube, na wakati mwingine huwa si ni nadra sana kupata wakati ambapo tunakutana na watu ya ana kwa ana. Lakini wakati huu Mungu tena ametupa neema, tutakutana na watu, tutaongea nao, lakini pia kubwa kuliko, mbali na kwamba tutamsifu Mungu, tutamwabudu Mungu, tutaomba, tutaimba, tutafurahi katika uwepo wa Mungu, tutakuwa na shughuli za kijamii. Ni kitu ambacho Mungu ametusemesha, tunakusudia kuigusa jamii, na kwa hapa Dar es Salaam tutaigusa jamii pia. Mungu ametusemesha kwa habari ya watoto ambao wako na matatizo ya vichwa vikubwa, lakini pia na mgongo wazi. Tutaenda kuwaona hao watoto na tulienda kuwatembelea before, tukagundua pia kuna mahitaji ambayo wanayo. Ni kweli tumekuwa tukihudumia watu, wanabarikiwa, wanaponywa, wanagangwa, lakini pia kuna vitu vingine tumegundua haviponywi tu kiroho, tunahitaji pia kuwaponya na kimwili. So sisi kama Halisi katika tour hii tuko na hicho kitu cha kuleta mwanga kwenye jamii yetu tena. Lakini pia mbali na hapo tunakusudia kuwagusa wanafunzi mashuleni. Tunatamani kwenda kuongea na wanafunzi, tunatamani tupate muda na wanafunzi. Mimi kama mwanamke ninatamani kuongea na mabinti mashuleni kwa sababu nimepita mahali ambapo na wao wanapita, na kuna vitu ambavyo pengine wanakutana navyo hawajui wafanye nini. Pengine wakikutana na mimi inawezekana nikawaambia kitu kimoja mtu akaelewa. So kama Halisi tutapita pia kwenye mashule na vyuoni, tunatamani kuongea na watu wa rika zote. Lakini pia tunatamani pia kuigusa jamii kama nilivyosema. Kwa mfano kama watoto ambao wako na vichwa vikubwa, kiukweli wanahitaji ukaribu wetu, wanahitaji huduma yetu, wanahitaji twende tukawatie moyo. So far tulienda kuwaona, lakini pia uhitaji mkubwa ambao wako nao ni bima za afya. So nimesimama hapa kama mtumishi wa Mungu, lakini pia kama Mtanzania, Kuleta ombi hili kwenu, mtu yeyote ambaye anaguswa kuungana na sisi kwa kuprovide bima za afya kwa watoto ambao wako na uhitaji maalum, especially wenye vichwa vikubwa, basi karibu tuungane na sisi kwa pamoja tuifanye huduma hii. Lengo tunafanya tour ni kwa ajili ya kumtukuza Mungu, ni kwa ajili ya kumbariki Mungu, ni kwa ajili ya kubariki moyo wa Mungu, ni kwa ajili ya kubariki kanisa la Mungu pia. Na mbali na hapo, tunategemea kushirikiana na waimbaji wengine mbalimbali ambao Bwana amewapaka mafuta. Na kwa hapa leo tuko na kaka yangu Victor Urasa, wengi wanamfahamu kama Victor Maestro. Ya, tuko naye pia kwenye hiyo tour, lakini pia tutakuwa na waimbaji wengine wengi ambao tutazidi kuwatangaza kwa kadri siku zinavyozidi kwenda. Ninawaomba Watanzania tuwe pamoja, tushikane mikono, jambo hili ni la kwetu. Karibu tumtumikie Mungu pamoja na timu Halisi na Rehema Simfukwe, na ninaamini Mungu hata kuacha kama ulivyo. Mungu awabariki sana. Twende pamoja na Halisi Tour 2023. Thank you.
Asante sana Rehema Simfukwe, kiongozi pia wa Halisi Ministry na mbeba maono wa huduma ya Halisi. Kipekee basi tumwalike Victor Maestro. Huyu ni miongoni mwa wale ambao watashiriki katika tour hii na wengine ni exclusive, lakini leo tumeona tuanze na Victor Maestro. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Habari za saa hizi Tanzania zima. Kwa majina mimi naitwa Victor Maestro, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia nafanya huduma chini ya Agape Gospel Band. Imempendeza Mungu nishirikiane na dadangu katika hatua hii, na namshukuru Mungu kwa neema hiyo ya kuwa miongoni ambao wataongozana na dada kwa ajili ya kwenda kutangaza habari njema ya ufalme wa Mungu. Mimi niwaombe tu wa Tanzania, yeyote ambaye anasikia sauti hii aweze kuungana pamoja na dada Rehema na Halisi Ministry yote kwa ujumla, maana tumeitwa kwa ajili ya kutangaza habari njema kwa ajili ya ufalme wa Mungu, yote kwa ajili ya kufanya watu wamjue Bwana na wote wapate kumrudia Bwana. Basi mimi sina mengi ya kuongea, niwakaribishe tu Watanzania wote waje tuungane pamoja kwa ajili ya kumsifu na kumtukuza Bwana. Lakini nasisitizia pia ile ombi ambalo sister ameliongelea, wale wote ambao una chochote ambacho unaweza ukaona ukaweka kwa ajili ya kufanikisha jambo hili, karibuni. Naamini hamtajutia, maana kinaenda kufanyika ni jambo la kihistoria. Mungu awabariki sana.
Ameamua, nani apinge? Baba amesema ndio, nani akatae? Yeah. Ameamua, nani apinge? Baba amesema ndio. Oh, nani akatae? Ameamua, ameamua. Everybody sing. Nani apinge? Baba amesema ndio, amesema ndio. Oh,
Nani akatae?
ndio yake, yake.
Ndiyo yake ni ndio, akishasema amesema,
Akishasema amesema, Baba amesema ndio, amesema ndio.
Baba amesema ndio,
Oh, akatae.
nani akatae?
Wow.
Amejibu maombi, amejibu kwa wakati Bwana. Baba amesema ndio, oh, nani akatae?
Oh, nani akatae?
Oh, amejibu maombi, Amejibu maombi, amejibu kwa wakati, amejibu kwa wakati.
Amejibu maombi, amejibu kwa wakati Bwana.
Baba amesema ndio, Baba amesema ndio.
Baba amesema ndio,
Oh, nani akatae?
nani akatae?
Arusha na Dodoma.
We are coming. Thank you so much.
Chomoza, a hub of hope.